Bwana, mambo vipi ndugu yangu mdau, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, kuwa sambamba nami mtangazaji wako ama mchambuzi wako kuhusu masuala mazima yanahusu uchawi, yanahusu majini, yanahusu tiba asili. Na si mwingine mchambuzi wako ni mimi Mwalimu Bodi. Asante sana. Kabla ya kuendelea kipindi ni kufanya dua kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba mbariki rais wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki majeshi yetu ya Tanzania, wabariki viongozi wetu mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki Watanzania wote, wanawake kwa wanaume, wazee kwa watoto. Amin, amin. Amani dumu Tanzania, amani dumu Afrika. Asante sana.
Mwalimu, kuna kitu kimoja tunakiona saizi kwenye mitandao, kile itwapo leo watu wana vyuma ulete.
Naam.
Kwa hiyo tunataka tuelewe kwamba sasa ndio biashara imekuwa chuma ulete au ni kweli saizi watu wana maono ya chuma ulete?
Unajua hilo swali unauliza sawa, ni swali zuri umeniuliza. Watu wengi sana uposti chuma ulete kama unavyosema, kwa sababu nilizungumza hata kwenye kipindi kilichopita. Mganga ili aonekane mganga, mganga ili aonekane mganga aposti chuma ulete, yeye ndio upata sifa kuonekana kwamba huyu mganga, kwa sababu watu wengi hutaka hela, watu hutaka hela. Watu wengi hutaka hela. Kwa hiyo akiposti chuma ulete, basi ndo inakuwa ni kiki kwake, kwamba kuonekana kwamba yeye ni fundi. Na ndio maana kila siku unaona vibweka vipya tofauti tofauti. Lakini ukiangalia mfumo wa chuma ulete na vitu ambavyo vinaoneshwa ni vitu viwili tofauti. Kwa watumiaji wa chuma ulete wanafahamu kwa sababu wanaona kwenye mitandao. Hata unapozungumzia wanga, wanga wapo, wanga wanakuona katika mtandao. Ah, huyu jamaa anatutia aibu, huyu jamaa huyu anaongopa hapa, muongo huyu. Huyu hapa kafanya hivi. Kwa mfano kama movie zetu za Bongo, nazungumzia upande wa movie. Unaweza kuona movie ya kichawi ukacheka peke yako. Ukiangalia wanavyofanya kwenye movie na ukiangalia wale wenyewe ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Nilisema uganga ni kusoma. Kama kitu ukifahamu unatakiwa ukasome. Na nimekuja kusoma fani ya chuma ulete. Unapokwenda kwa mtaalamu mwenzio kusoma fani ya chuma ulete, anakusomesha kama atakuwa na roho nzuri, anakusomesha chuma ulete jinsi ilivyo, makusanyo yake, vya kukusanya vitu vyake ambavyo vinatakiwa, mfumo wake, matumizi yake, kumuunda kwake. Leo ukaposti kwenye mtandao ukasema jamani, chuma ulete ni hizi, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi, wa jamaa wanatuibia hela zetu kwa staili hizi na hizi na hizi. Umeona? Inakuwa inapendeza, ikaonyeshwa kwamba kwa wale wajuzi wanajua, wakawa wanaona hapa kweli tumekamatika. Hapa tumekamatika. Lakini sio ukaposti tu mradi chuma ulete, chuma ulete, unakuta chuma ulete, unaambia chuma ulete kaa ardhini. Wewe chuma ulete umekaa wapi? Umeona wapi inakaa chini ya ardhi? Ha? Sasa ni viweka hiyo. Haya, ukija katika movie zetu za bongo za kichawi, eti mchawi akaenda anafanya nyau. Mchawi atoa macho. Mchawi afanye mikono hivi, mchawi afanye hivi mikono. Mchawi ni mtu wa kawaida. Ni vizuri sana hata upande wa movie ningewashauri wacheza movie watafute wachawi wawaulize. Tafuta mtu mchawi, umuulize, ukishamuuliza akupe ujuzi. Uchawi wanafanya vipi, wanatembea vipi, wanakuwaje? Wana labda hivi wakifika kwenye nyumba wanafanyaje? Basi watakupa utaalamu, watafanya kitu chako kitakuwa kizuri, kitapendeza, kitapendeza. Na niliwahi kusema hata kuna siku moja nilikaa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunazungumza. Akanambia mimi bwana nimekuja nataka dawa movie zangu iuzwe, lakini nataka movie ya kichawi. Nikamwambia sasa katika story tulizokuwa tunapiga nikagundua kwamba nikamwambia huyu hapa anataka kufanya movie ya kichawi ila anataka ajue wachawi wanakuwa katika sababu gani. Na nikamwonyesha mfano, nikamwambia katika movie za Bongo umeziona? Hakuna movie hata moja inahusika na ule uchawi unaoona wewe uchawi, ila nenda katafute movie ambayo inaitwa Mzee wa Busara. Kuna movie inaitwa Mzee wa Busara. Wamereact sawa. Lakini kureact kwao ni vile mchawi anavyoishi. Hakutoa macho yule mzee, hakufanya mikono hivi, hakutoa meno. Anaishi katika mazingira ya kawaida, ila vitendo vyake. Mchawi ni vitendo vyake. Sawa jamani? Mchawi ni nini? Ni vitendo vyake. Na ile movie mimi uiangalia sana, uipenda kwa sababu yule mzee walivyomchezesha, yule director atajua mwenyewe, sijui nani anaitwa hapo. Sema nimepromote movie yake, sina mpango kuipromote kwa sababu ni movie ya zamani. Lakini niwape pongezi kwa sababu wamefanya vitu vinafanana na vya mchawi kabisa, vile original. Mchawi anaweza kuwa na mwiko ndani kwake, usitumie nguo nyekundu. Mchawi anaweza kuwa na mwiko, usijikate ndani kwake, ukijikata majini yake, kwa sababu damu ikitoka majini utafanyaje? Wanakuja kula damu.
Ni vitu hivyo vya kichawi. Mchawi ukataza bwana, usichome maganda nani ya vitunguu humu ndani. Vitunguu saumu, vitunguu vya kawaida, usipike, usikaange. Hizo harufu zinawasumbua wale viumbe ambao wako pale. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyaje? Vinafanana na ukweli. Kwa hiyo sasa nimpe congratulation yule ambaye alitengeneza movie ile kwa kipindi hicho. Sasa sijui kwamba alikwenda kwa mchawi original kwenda kuuliza au vipi. Kwa kweli alifanya kitu kizuri, lakini ukiangalia hivi vitu vinavyokuja sasa hivi, vinavyotengenezwa sasa hivi ni artificial. Nikisema artificial ni vitu ambavyo havina ukweli. Ni maigizo, ni maigizo. Kwa hiyo watu wanatesa taka maigizo, ile artificial inakuja paka katika fani za uganga wa asili, uganga wa jadi. Na ndio maana unakuta uganga wa jadi unashuka heshima kwa sababu watu hawajui, hawafahamu. Umeona, hawafahamu, basi wao kurupuka tu, mtu akasema mimi nachomolete. Kesho wateja wengi watu waje watakachomolete kwake. Ni hivyo.
Sasa mwalimu, samahani, au sasa wanaoposti hivyo ukiwafuatilia maelezo yao wanasema chuma ulete kimeshaandaliwa, wao ni kumpa tu hela kinafanya kazi. Kuna ukweli kwenye hilo au chuma ulete lazima ualike ndio uweze kiwaze kufanya kazi?
Kwanza siri ya uchawi nikwambie, hakuna uchawi unatengeneza tu ukafanya kazi. Hakuna. Muulize mchawi yote duniani atakwambia. Akiwa mchawi wa kitabu, yani maana anaandika talasimu, akiwa mchawi wa miti. Hakuna. Unapotaka kumuunda kiumbe kuna taratibu zake. Sawa, eh? Unapotaka kumuunda jini wa kitabu kuna taratibu zake. Sawa? Hata unapotengeneza talasimu yako, unaitengeneza, unaimaliza, utapangiwa siku ya kutengeneza, saa ya kutengeneza, sehemu pa kuiweka, utaipa vitu fulani, vitu fulani iweze kubadilika kuwa kitu ambacho wewe umekikusudia kutengeneza. Na ukija upande wa miti vile vile, sawa, unapotengeneza chombo chako lazima ukialike, maana ile ndio kualika, kukipa vitu ndio kualika kwa muda ule. Sasa utaalika vile maelekezo yanavyokwenda, sawa. Yaani kwa mfano nizungumzie labda uchawi biashara. Uchawi wa biashara. Leo tunataka kutengeneza uchawi wa nini? Wa biashara. Huwezi kwenda tu sokoni ukachukua soko msokola, ukachukua tu soko ile basi masoko ukachukua tena takataka za sokoni ukaja tu ukasagasaga kupunguza moto, ukafunga ilizo ukampa mteja nenda. Wateja watakuja wengi kwenye biashara yako. Ni uongo, uongo. Hawezi kuja mteja. Watakuja wateja kawaida wale wale, lakini kama unataka ilizi yako iweze kufanya kazi, iweze kuita watu, lazima pale unapoenda kuchukua kuna maneno yake useme. Tunaelewa vizuri eh? Kuna maneno yake useme. Kuche kiwanga lae soko msokola nsokole titi mwana ng'ombe na mbuzi mwanamke mwanamume mrefu mfupi mnene mwembamba mweusi mweupe kutoka kaskazini kusini mashariki magharibi waje kwenye biashara yangu hapa. Unalipa kiapo soko. Kama wewe kweli watu wanajaa kila siku, basi na mimi kwenye biashara yangu nataka watu wajae. Kama wewe watu hapa hawafiki, ipo siku unalala bila watu hapa kukanyaga hapa sokoni. Na mimi kwenye biashara yangu sikanyage mtu. Unachukua takataka za sokoni pembe zote nne. Eh? Unatoka, maana tunasoma uchawi baridi, sawa? Unatoka unakwenda kuchukua madawa sasa mengine mfano viungo. Viungo. Na unapokwenda kuchukua viungo vile, mfano umeenda kuchukua nani hahula, umeenda kuchukua mwinula, lakini huo mwinula unapochukua napo kuna masharti yake. Kuna masharti yake, huwezi kuchukua tu mwinula hivi ukachukua mwinula ukasema eti nikafanye kazi. Lazima mwinula uombee. Nagamba mwinula, mwinula wageni. Ninulie timu la ng'ombe na mbuzi, mwanamke mwanaume, unachukua. Unapochukua kuku, jogoo yule unapomchinja, yule unapochukua shingo, nini inaita kolomeko eh? Kolomeko na kichwa chake ndo unasema kizogolo kila mse mgeni, kizogolo kila mse msafiri, kizogolo ukiika kumekucha, bibi bwana uamsha twende safari yetu, nataka waje kwenye biashara yangu hapa. Unaona? Huo ndo sasa nini uchawi ambao unaanza kutengeneza. Una formula zake. Sasa huu tunaozungumzia hapa ni uchawi wa nini? Wa biashara. Sawa, hatuzungumzii uchawi wa nini? Wa uchawi wa moto, uchawi wa kuumiza. Tunazungumzia uchawi wa kuvuta watu. Na maana katika swala zima la mapenzi katika biashara yako. Mapenzi ni mapenzi, sio mapenzi kuoana, hapana. Upenzi wa biashara, mtu apendwe mfanya biashara kutokana na kile kiumbe ambacho anacho, watu waje kwa wingi. Unapotoka hapo unakwenda kuchukua asali, hii ndio shida, unachukua asali ya nyuki original. Usichukue asali tu mradi umenunua dukani ukasema hii ni asali. Watu hupika masukari guru bwana. Wakakupa ukasema asali, mwisho wa siku ukatengeneza chombo chako kikawa hakifanyi kazi kutokana na asali uliyochukua sio. Sasa ile asali unapochukua ina maana inatakiwa asali ya nyuki. Tumeelewana vizuri, ambaye si ya kupika asali mbichi, asali ya nini? Ya nyuki. Asali ya nyuki unapoichukua ndio sasa unaiapisa na hiyo asali. Ewe asali ya nyuki, nyuki kawaida yako wewe kwenye mzinga ukae pamoja. Kwenye mzinga ukae mmoja. Kwenye mzinga wewe ukae peke yako, mnakaa wengi.
Sawa, tena ndani yake kunakuwa na malikia. Sasa kwenye biashara yangu malikia mimi leo waje kwa wingi, uniletee mkusanyiko ile nguvu zako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ukitoka hapo na kufuata ngurukila kama ya mkuyu, kama ngurukila ile ya mwembe, kama mwembe utaita mkimbiliwa. Ngurukila mkimbiliwa, kama ya mkulu utaita ya mkuyu utaita kudanika fundi mkuyu do. Kama ikiwa mtamba nagamba mtamba kigeni. Kama ya mkunde unasema mkunde mkunde malima kilomisi mitondo nagamba mkunde nikundie timu ng'ombe na mbuzi mwanamke. Umeona hivyo unavyokwenda? Kwa hiyo sasa kila ngurukila kama mkole unasema kimkole duala dieza, kimkole duala dieza, mkole mkole mabwata, mkole mkole bwambwa, mkole usizo baba na mama, goma kile nganda nganda toka mlole mwali, mwali ndio mimi. Umeona unapochukua vile vitu vile. Ukitoka hapo sasa umevichanganya vyote pamoja, umetengeneza ilizi yako madhubuti kabisa. Umetengeneza nini? Ardhi yako madhubuti. Sasa unataka sasa kwenda kuifanya ifanye kazi, yani iwe hai sasa. Sisi tunaelewana vizuri? Kama ndio simu umeitengeneza utakuitia betri ili uweshe uweze kufanyaje? Kutumia. Sawa? Na kuitia line. Sasa pale imekuwa ile eridhi ile azima ile, sasa ndo unakwenda sasa kuiweka kwenye jalala. Kwenye jalala, sawa, ndo unaenda kuiweka, lakini hapo hapo nguo yake ya nje ya kushonea lazima iwe sanda. Lazima iwe nini? Iwe sanda masalia, sanda iliyozika ikabaki. Tumeelewana vizuri sijui hapo? Na kitokeo kitokea na watu sanda mkono nimetembelea watu ulia wewe na vilio kuja kumlilia fulani. Nikikusanyia tu ng'ombe na mbuzi, anaapizwa marehemu mwenye sanda hii. Kama wewe ulijizika mwenyewe peke yako, ulipokufa watu hawajaja na kwenye duka langu asikanyage mtu. Lakini kama wewe ulipofariki na watu wakajaa kwenye msiba wako, wakaja na vilio, wakaja na pesa wanachanga, huyu katika maji, huyu kaja na kuni, basi na mimi unikusanyie timu na ng'ombe na mbuzi, unikusanyie mwembamba kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, waje katika biashara yangu. Huo ndio uchawi wa biashara. Na chuma ulete, huwezi kutengeneza chuma ulete kwa kitambaa cheusi. Hakuna chuma ulete ya kitambaa cheusi. Hakuna chuma ulete ya ilizi nyekundu. Chuma ulete inatengenezwa kwa ilizi ya sanda. Nani kitambaa cha sanda, tena sanda yenyewe kwa ile Marekani. Ile sanda Marekani wanaita zile za zamani, sio matetronia, ndio ushonwa elizi ya chuma ulete. Sisi ndio tulivyofundishwa nyuma na wazee hivyo. Sawa? Kama wewe marehemu ulivyokufa, maana uomba ule marehemu na ile kaburi usemewa kaburi ile. Na ukichukua sanda, swali liko hapa labda. Ukichukua sanda sio pata sanda marehemu fulani ndo kazi ile elizi yako kailika kwenye kaburi lile lile. Hapana. Utachukua utaenda kuweka kaburi lingine tofauti. Hiyo ndo siri ya uchawi, ukiwa uchawi biashara, ukiwa uchawi wa nini? Wa kuumiza, nao vile vile una sehemu zake za kualika. Naomba tuelewane. Ukisema napeleka dampo, vile vile dampo mkimbiliwa bado uko katika mwito. Umenipata vizuri? Ukienda dampo bado mkimbiliwa. Unasema hey, Jalala mwana maleta wewe mwana mkimbiliwa. Watu wanatoa, wanazoa majumbani mwao, wanawake, wanaume, warefu kwa wafupi, neno membamba usiupe, uleta huyu kaita kile, huyu kaita hichi, huyu kaita hichi kwenye dampo hili, kwenye jalala hili, kwenye dampo hili. Nikisema wengine dampo hawajui, wengine wanajua jalala, wengine wanajua dampo. Kila mmoja atumia lugha yake. Unaweka pale ndizi yako kwa mvuto. Unainuizia pale, unaiweka, unaondoka. Inakaa siku zake 7 ama siku 14 ama siku 24. Inategemea na wewe mwenyewe unavyotaka kutengeneza chombo chako ina nguvu kiasi gani. Ndio unatoa sasa, unaenda kukitumia. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema tunapokuwa tuna posti, mimi kuna vitu vinaniuma sana, nasikia vibaya. Nasikia vibaya sana kwa sababu naamini kabisa mtu anapokuja kwako ana shida. Mtu anapokuja kwako ana nini? Ana shida. Na kelele kubwa mimi napiga kwa ajili yenu nyinyi hapa ambao mnasoma. Mnasoma, msende mkafanya vitu vikawa tofauti. Sawa, unapochukua ilmu, uchukua ilmu kama ulivyofundishwa. Usije ukafanya vitu vikawa tofauti, ukaenda ukadanganya watu, ukalaza watu, umeona? Watu wakaanza kusema kulalamikia fulani bwana si mganga, watakudharau. Si mganga na lolote bwana, tapeli tu yule. Wakenya tukamwambia si mganga ule mkola tu yule. Katukola hela zetu. Weka hapo tangaza wewe mganga fundi mkubwa, alafu wafanya vitu tofauti. Umeona watu watakudharau. Kwa hiyo tunapotengeneza vitu tutengeneze vitu vilivyo kwa nini? Vyenye ukweli ndani yake. Kwa hiyo kwa swala la chuma ulete nilisema hata kipindi kilichopita, ukikusanya waganga sasa hivi hakuna mganga asiyeweza kutengeneza chuma ulete. Kila mganga anakuambia najua, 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 najua. Sasa kaeni kitako tutengeneze. Kaeni kitako tutengeneze, alafu tushatengeneza vyombo vyetu vitume vifanye kazi kama sisi tunavyotaka. Umeona? Na vile vitu tutakavyofanya kazi tusivunge vunge. Sawa? Nyinyi waandishi ndio mnajua ukweli, nyinyi waandishi. Waandishi nyinyi mnajua ukweli, nyinyi mnaona kinachofanyika. Sasa kama mganga anafanya ukweli, mnajua huyu mkweli, kama huyu mganga huyu muuni, mnajua huyu mganga nini? Muuni. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike, tunatengeneza vitu vya nini? Vyenye ukweli.
Mwalimu samahani, na swali la kufikirika.
Naam.
Tumesema chuma ulete ni kiumbe tunakitengeneza. Sasa kiumbe chochote mimi najuaga kinakuwaga na mwisho wa ukomo wa kuishi, kinaweza kikafa. Je, chuma ulete inakufa au inaendelea tu?
Sawa sawa. Kwanza labda niingie kidogo au nikuelekeze vizuri kwamba kitu kinachokufa ni chenye roho. Kitu kinachokufa ni chenye roho kwa mujibu wa nani? Tuseme wa dini. Sawa? Dini zote hakuna mtu asiyefahamu. Chenye roho ndio kinafanyaje? Kinachokufa. Kinachokufa. Hakuna binadamu ataishi milele. Sawa? Kile unachokiona hicho kwenye ulimwengu wa dunia kitaondoka. Sawa? Kitakuwa na mwisho wake. Yaani ni hivyo. Sawa? Sasa chuma ulete haina roho. Na ndio maana ile ilizi ukishaitengeneza inaweza ikakaa hata miaka 100, hata miaka 200, huyu anaweza kumlisha huyu, akamlisha huyu, akamlisha huyu. Mwisho wa siku itakuja itapotea tu. Na ikipotea itapotea, itakuwa imepotea. Na itakuwa bado ipo tu, na kama mtu ataiokota anajua kuitumia, akajua tambo zake na miko yake, itafanya kazi kama kawaida. Labda itakuwa imepungua nguvu, akachukua akaenda kuizimua. Kuizimua, yani kuipa nguvu, kuizimua. Chuma ulete kisha nguvu inazimuliwa, kama simu kisha nguvu huchajiwa. Lakini nikisema atakufa nitakuwa na kufuru Mungu, kwa sababu kinachokufa ni kile ambacho kitu chenye roho. Chenye roho ndio kinachofanyaje, kinachokufa. Sawa jamani? Naomba tuelewane. Lakini chuma ulete halina roho. Sisi binadamu hatuna uwezo wa kutengeneza roho. Hata tunapotengeneza majini wa kutengeneza. Sasa sisi tunatengeneza majini wale wa uchawi. Sawa, wanaendeshwa kwa nguvu za kiuchawi, sio kwa nguvu za roho. Hakuna roho hapa tunaitia sisi. Sisi hatuna fani ya kutengeneza roho. Roho ametengeneza mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sawa? Hilo tuambizane ukweli. Na ndio maana unakuta wagonjwa watufia. Ingekuwa sisi tunaweza kutengeneza roho, si wagonjwa wasingekufa kwetu, tunawatibia. Mgonjwa umwa mpaka afa, mpaka kata roho. Kama unajua kutengeneza roho, kwani usimtie roho hiyo? Roho imetoka, tengeneza roho yako mtie. Uwezo huu hatuna.
Mwalimu samahani tena, imetokea na tembea na chuma ulete kwenye gari yangu au ipo nyumbani, imetokea moto, umetokea moto, umeungua, gari imeungua yote, na chuma ulete itaungua au itapotea?
Hatuna. Chuma ulete inaungua. Chuma ulete itaungua. Siri ya chuma ulete, siri ya chuma ulete haiwezi kwenda sehemu pasi na amri yako. Pasi na amri yako. Na ndio maana unaweza kukoleza moto hata wewe sasa nimechoka kutumia hichi kitu. Ukakoleza moto wako wa mkaa, ukachukua ilizi yako ukadumbukiza ndumbwi na ikaungua pale, unaiona na ikateketea kabisa. Umeona? Na wala kupiga kelele, nitoe, haipigi kelele. Wala kusema alisemi. Swali lingine.
Naona kwa upande wangu inatosha.
Kwa upande wako inatosha. Sasa kuhusu swala la chuma ulete nadhani mnanielewa. Mimi sitaki tena mniulize masuala ya chuma ulete kuanzia leo kwa sababu umeona na nani na nita nani za watu. Nitavuruga ugali wa watu kwa sababu watu wanakula ugali, ila tu kuweni makini. Nimewambia kwamba wateja wote kuweni makini na chuma ulete mnazozitaka chuma ulete, kuweni makini. Kuweni makini. Msije mkaa baadaye mnalalamika mnasema fulani kanibia langu, fulani kanitapeli vile vile. Kuweni makini, chuma ulete ina miko, chuma ulete ina masharti, chuma ulete ina vitu ambavyo kukusanya mpaka kuweza kuvitengeneza. Hiyo chuma ulete ni kingwele. Nikisema kingwele ni shughuli pevu pevu. Sio kila rahisi tu umeenda kuchukua mtu fulani, fulani, unaelezea yako, umechukua maungo yako, umesagasaga, umeweka ukasema chuma ulete. Hapana. Lakini vile vile mimi nina maswali ambayo nimeulizwa kwenye simu mengi tu na wadau ambao wanafuatia kipindi hichi. Kuna mdau kauliza swali moja hapa, anasema mwalimu, samahani sana, pole kwa usumbufu, nisamee bure. Hebu nipe ukweli wa karatasi nyeupe inayopiga ramli. Karatasi nyeupe inayopiga nini? Ramli. Hilo swali lake la kwanza ameniuliza, lakini ngoja nilijibu hili. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi changu cha Maajabu ya Miti na Uchawi, na nyinyi mliokaa hapa waganga wazangu, msende mkachukua karatasi ukamwambia mteja wako hii ni ramli. Sawa jamani, karatasi nakufundisha hapo ulipo, kamata peni na karatasi usome mwenyewe na ufanye interview. Ukiona mganga amechukua karatasi nyeupe, akwambia chukua karatasi hapo, basi chukua usembe hapa paka, wewe ukapaka ile karatasi, ramli yako ikaja mle, ile sio ramli. Yule mtu kaandaa, kachukua mshumaa, nisikilizeni, kauchonga vizuri mshumaa, afu kaandika maelezo kwenye karatasi nyeupe kwa kutumia nini? Kwa Kwa kutumia mshumaa akaiweka pale ile karatasi na kwa nyingi kaziweka kazijaza. Kwa hiyo wewe kila anaandika tu matatizo mengi mengi, matatizo mengi mengi. Kwa hiyo ukichukua ukipaka ule usimbe mweusi, yale maandishi yanajidhihirisha. Ujidhihirisha yale maandishi. Kwa hiyo hiyo sio uchawi na sio ramli. Niseme ni uongo, na vile vile kwa lugha ya Kikenya niseme ni ukora. Sawa. Kwa hiyo wewe bwana yule jamaa kiboko, nimekwenda pale kanipa karatasi nyeupe, kanipa dawa nimepangusa tu hivi. Yani kila kitu kimejidhihirisha. Hiyo sio ramli. Sawa. Lakini swali lingine, na vile vile unaweza ukachukua karatasi nyeupe. Interview fanyeni hizi. Wateja nakwambieni fanyeni interview. Nyinyi ambao mnapenda sana kwenda kwa waganga kupiga piga maramli. Sawa. Ni bora uende kwa fundi umweze matatizo yako, fundi nimekuja na shida moja mbili tatu, kuliko kwa fundi ambaye anapenda kupiga ramli. Utaibiwa. Karatasi nyeupe ile. Ukichukua ndimu, unafahamu ndimu eh? Ukakamua, fanya hivi ninavyokuelekeza. Kamua ndimu kwenye nani? Kwenye bakuli. Sawa? Alafu chukua mti chonga chonga, chukua ile ndimu, andika kwenye karatasi nyeupe, weka ile ndimu ipoe, maandishi yoyote yale. Sawa? Weka ile karatasi ikauke kidogo kwenye upepo. Ikishakauka koleza moto. Ukikoleza moto, ukatia ubani, ukaweka karatasi juu. Sawa? Usome usisome. Usome usisome. Pale yanakuwa maandishi yanajitokeza kwa rangi nyekundu kama imeandikwa na zafarani. Kama imeandikwa na nini? Na zafarani. Tena mtu kaa barti barti tarti tarti, anataja viumbe vikubwa, anavisingizia mwenyewe. Umeona? Wengine umtaja paka Mungu pale. Jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni shida. Hii tunapotea. Tusimsingizie Mungu jamani katika mambo haya ya uongo. Mimi mnaponiuliza mimi nakwambieni. Kwa hiyo kuna kuandika kwa mshumaa tutapata maandishi meupe tukifuta na unga wote mweusi. Hata mkaa tutwanga mkaa huu afu pakaza kwenye karatasi ile, bado ukishaandika na mshumaa utaona yanakuja maandishi meusi ambayo yale umeandika. Lakini ukitumia kuandika kwa ndimu ukafusha, itakuja maandishi mekundu kama ya zafarani. Sawa. Tena mtu kwambia ngoja niwaulize walimu wangu, ramli yako, atakwambia wewe walimu umeandika mwenyewe, mwambie walimu. Walimu wao walimu wa uongo. Haya, hilo swali lako nimekujibu. Tunaendelea mbele. Mwingine anauliza anasema, mwalimu samahani sana. Kipindi kinanoga, kipindi nakipenda, tunakupenda sana mwalimu wetu, pole kwa msiba wa ndugu yako uliomzika juzi. Kwanza nikwambie asante, lakini anasema hivi, mwalimu, nimekwenda kwa mganga nimekuta chupa kama hii, lakini chupa hiyo ndani kuna yai na chupa haina kitobo, hiyo yai limeingiaje? Nyie mnataka matatizo nyie. Nyie mnatafutia matatizo nyie. Sema siseme. Kuingiza yai kwenye chupa sio uganga. Yai kwenye chupa inaingia kwa mambo haya mawili. Ukikamua ndimu, ukiweka nusu kikombe kulidumbukiza yai mle kwenye ndimu, yai linalainika kama mpira linavutika hivi. Ukiinua kwenye chupa hapa linaingia. Sawa? Linakuwa tepote kama mpira, linaingia kwenye chupa hapo. Na likishaingia humu ndani, sawa? Unamwaga ile ndimu, unatia maji. Ukitia maji kama haya, yai linakuwa gumu vile vile, linarudi ugumu. Naeleweka hapo eh? Sawa? Yai linarudi nini? Linarudi ugumu. Kwa maana uchawi wa kutengeneza kwa kuingiza yai kwenye chupa si uchawi, ni uongo. Ni uongo, ni ujanja tu. Sawa? Lakini vile vile tunaweza tukachukua yai kulitenda ndani ya chupa, lakini tukaweka mvuke wa moshi ndani ya chupa. Yai likakonda na likabweteka likaingia ndani ya nini? Ndani ya chupa kutokana na ule mvuke ambao unatoka. Kwa hiyo ukiona yai limeingia ndani ya chupa si uchawi, na wala usipeleke lako kwa sababu nimekufika kwa mtaalamu leo. Swali lingine huyu anauliza anasema, mwalimu tafadhali na kuomba habari za Bagamoyo mzima, mambo vipi, uko poa? Naomba nikuulize swala zima linalohusu mizizi iliyofungwa ndani ya nani? Ndani ya chupa imeingiaje? Sasa hili somo nataka nikufundishe kwa vitendo kwamba tutakuja tutatengeneza kipindi, sawa, tutachukua mizizi yetu tutaikata vizuri, mimi nitaonesha jinsi mizizi inavyoingia humu ndani ya chupa. Si uchawi. Na vile vile si uchawi, ni ujanja tu.
Sawa, usiende ukaliwa hela ukasema huku kwamba ni uchawi. Si uchawi, kwa sababu mnauliza, mnataka kujua na kufahamisheni, si uchawi. Hilo tumepita. Lingine anasema mwalimu, anasemaje? Mwalimu samahani, mganga anayekaa juu, mganga shika fimbo hivyo anaelea juu. Mganga aelea juu, mganga aelea juu, anasema yeye mganga anaelea juu kwamba kashika fimbo. Nisikilizeni nyinyi mafundi mliokopo hapa, ganga zangu, pamoja na nyinyi waandishi ambao mko hapa mnafuatilia hichi kipindi na ambapo tunarekodi kipindi hichi. Vile ni vitu ambavyo vinavyo si uchawi. Kwanza ile fimbo anashika kama ni boshen. Kuna kiti maalum kinatengenezwa kwa kutumia chuma. Sawa? Kuna kiti maalum kinatengenezwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia chuma. Yule akikalia kile kiti, umeona anakuwa juu anaelea, na hapa chini unaweza kama mganga atakaonesha ujuzi wa kuelea asishike chochote, aelee hivi hivi juu. Huyo ndo tutasema kweli mchawi. Akalie ungo kaewani hapa ugande tumuone. Ama kama kukatwa akae hapa hewani tumuone. Kwa nini ajifunike maguo kama mimi hivi? Kwa nini ajifunike maguo mwilini? Awe basi bila maguo tumuone akielea hewani. Tumuone. Tutajua kwamba kweli huyu sasa huyu ndio mganga kweli au mchawi. Huyu kuhani huyu bwana kiboko bwana anaelea juu kwa juu. Jamani, nina mengi sana ya kuzungumza, lakini mwingine swali lake kauliza, kwanza hii nimeeleweka. Sawa, ile ni maandalizi ambao wanaandaa, ni maandalizi ambao wanaandaa. Sawa. Lakini kuna mwingine kanambia, mwalimu samahani, nimekwenda kwa mganga kwenda kutibiwa kuondoshwa mikosi, lakini cha ajabu nilipofika kwa fundi huyo anasema nilitumwa nazi. Nilipotumwa nazi nikazichukua nazi hizo tukazipana yule mganga. Baada hapo akazisomea, na alivyozipasua hizo nazi tukakuta ndani zina damu. Zina damu, lakini damu hiyo ni ile zafarani ambayo mimi tuliandikia tukaikuta imeingia mle ndani nazi. Mwalimu, imeingiaje? Hiyo nalo nitakufundisha kwa vitendo. Nitakufundisha kwa vitendo utaelewa. Lakini mwingine akaniambia, mwalimu, kuna mtu nimeona na miguu ya ng'ombe, kalogwa kwa miguu ya ng'ombe. Je, mwalimu ikoje? Kwa sasa nikwambie, huyo aliyekuwa miguu ya ng'ombe ungemwambia kwanza inuka. Sio akae chini, anatakiwa ainuke. Afu atembee na miguu ya ng'ombe ndio uone kama hiyo kweli ni miguu ya ng'ombe. Sawa eh? Tuone kama kweli hiyo ni miguu ya ng'ombe. Hiyo naye vivyo nitakufundisha kwa vitendo. Nitakufundisha kwa vitendo, si uchawi. Sawa? Na haipo kabisa katika formula ya uchawi. Uchawi unaweza ukalogwa mtu. Sawa? Unaweza ukalogwa. Lakini hiyo ambayo unasema wewe yani kiufupi nikwambieni hakuna kitu ambacho nyinyi kitafanywa mimi sijakifahamu. Mimi nimeanza uganga nikiwa darasa la tatu. Sawa, nikiwa darasa la tatu na nimesomeshwa uganga na wazee, na nikatoka hapo nikaenda kusoma mazingaombwe. Mazingaombwe yani mazingara, magic trick wanaita, si ndio? Lakini mimi sitaki kufanya magic trick, nataka nifanye vitu ambavyo vina faida. Vina faida kwa sababu unapochukua hela ya mtu, unapomtengezea shughuli yake, lengo lake mtu afanikiwe, na kufanikiwa kwa mtu ndio wewe mganga kupata nini? Kupata faida. Kupata faida. Tusione kwamba mtu kaja kupa 10,000 20,000 umefanya kazi yako umeondoka ndio kama imeisha. Yule naye binadamu hujui kashazunguka kwa wataalamu wangapi huko. Sasa anapokuwa amekuja kwako amefanikiwa, huwezi jua anakuletea nini. Sawa? Mimi hapa muona nimejengewa nyumba. Nimejengewa mimi nyumba. Sijatoa hela yangu mfukoni. Nimejengewa kwa sababu ya mteja tu, kwa mapenzi yake. Umeona? Nimenunuliwa gari kwa sababu ya nini? Ya mteja tu, mapenzi yake. Sikuomba hivi vitu, lakini unapomfanyia mtu kazi inapokuwa nzuri, itakuwa sasa hata mwenyewe anafurahi. Mwingine anaeka naziri, mimi swala langu hili likifanya hivi basi nitafanya vile. Kwa maana tujitahidi sana kufanya vitu vilivyokuwa vizuri. Kwa kusema haya, ningesema kipindi leo tuishie hapa kwa sababu mnanitafutia matatizo. Mnanitafutia matatizo, mnaniuliza maswali na maswali nitafungia, nitaendelea kusomesha tu masomo mengine kwa sababu mnauliza maswali ya uchonganishi, ugali wa watu wenyewe wanapata ugali watu na familia zao, nyinyi mnakuja mnaniuliza maswali hayo. Nendeni mkaibiwe tu. Lakini nasema uganga upo, waganga wa kweli wapo, Waganga wa kweli wapo. Tena waganga wa kweli hawanaga mbwembwe. Waganga wa kweli wanaga sifa kujisifu. Waganga wa kweli ni watu wenye hekima zao, ni watu wapole, ni watu waadilifu. Sawa jamani, eh? Naomba tuelewe. Hata tunapoita majini jamani, majini na taratibu zake, lakini bado kuna somo nitakuja kuzungumza zaidi la pete. Swala la pete, maswali ya pete hapa yamekuwa mengi sana, maana kwa sababu watu kila siku uposti pete, uchambua pete. Pete hii hivi, pete hii vile, pete hii vile, pete hii vile, kuhusu manufaa na maslahi ya pete na binadamu. Maslahi ya pete na nini? Na binadamu. Leo nilikuwa nikizungumza na daktari mwenzangu mmoja kutoka Zanzibar, mtani wangu Msukuma. Tulikuwa tumezungumza kwa muda mwingi sana, tulikuwa tukifurahi, tukicheka, tukipeana mawazo ya hapa na pale. Umeona? Ni mtaalamu mzuri, ni mtaalamu mzuri. Ni mtaalamu mzuri, rafiki yangu amenipigia simu, huwa tunaongeaga, tunacheka, tunafurahi. Umeona? Sasa nimependa kwa sababu yeye ni mtaalamu ambaye ana mbwembwe. Mtaalamu asiyekuwa na nini? Na mbwembwe. Yeye huangalia tiba. Huangalia tiba, binadamu mwenzangu amekuja na matatizo, basi nikae chini nimsaidie kutokana na shida yake. Kwa hiyo ni wasihi kwanza ramli. Swala la ramli, hilo kitu naomba muelewe. Ramli si kitu kizuri. Sawa. Leo unamkuta mtu anaweka tambaa lake hapo. Anakwambia angalia pale. Leo unaangalia kweli pale kisha kupanda yake umekunywa, unaangalia pale una mazingira. Sio una mazingira, ushaleweshwa akili yako. Mwenye kutaka kukuonesha vitu, sawa, huwa anakupa dawa, anakuchanjia. Sawa, unachanjwa wewe, uchanjwa chale uweze kuona matukio, kama uone wachawi, uone majini, uone misukule, uone. Ama kukupa dawa unawa, lakini unapewa dawa unakunywa, unalewa, unakaa juani na pale ushalewa na ulevi wako na ikatambaa pale. Sasa ule mti nikwambieni, wanachukua mnanaa. Unajua mnanaa ndio utumia watu. Na mnanaa ni sumu nikwambieni, si nzuri. Uchukulie usago ile tunda zake usagwa vizuri zile, utoe gasi na maji ukapewa ukanywa, tayari umelewa. Ni sumu ile. Na ndio maana kutoka pale haraka sana mganga hawezi kuruhusu muondoke, anakupa maziwa, kashanda maziwa ili aweze nini? Kukuopoa. Asipokuopoa anajua ile sumu itabaki, mwisho wa siku unalopoka, mwisho wa siku jamani, hebu tumpeleke hospitali. Mpeleke hospitali, madokta watafanya vipimo, watakuja watagundua mganga asili yake itafanyaje? Itafichuka. Itafanyaje? Itafichuka. Swala la uchawi ni swala gumu na ni swala zito na ni swala nyeti. Sio kitu cha masiala. Uchawi upo. Nilizungumza juzi, mtu anapologwa mtu alogwi kwa kutolewa masindano mwilini. Sindano zinachomwa kwenye toto la mdizi kule kwa kutumia jina lako na nyota yako, lakini maumivu unayapata wewe, sindano zinabaki pale pale kwenye toto la mdizi. Sawa, sijui tumeelewana vizuri? Asante. Bye bye.